Because they are still growing. Another one is they are learning. On the same point on potential, they are still learning. Kila wakati tunajifunza. Every time we learn from each other, every time we learn from people, elderly people who are above us, every time we learn from our spiritual parents, every time we learn from our fellow colleagues, tuna learn kila wakati, tunajifunza kila wakati, na ndiposa una hiyo nguvu ya kuzidi kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa kwa harakati fulani ukapitia kwa jambo gumu zaidi na ukashindwa mtego huu ama situation hii, e Mungu, nitatoka namna gani? Na katika nafasi hiyo ukamkumbuka Mungu na kusema, e Mungu, hata ukaweka nadhiri mbele za Mungu na kusema, iwapo utaniokoa kutokana na mtego huu, iwapo utaniondoa katika situation hii, nitafanya hili na hili. Praise God. Na wakati Mungu anakuokoa, anakutoa katika hiyo nafasi, that's when utafika mahali na kusema ya kwamba Mungu amenisaidia. Unafika kwa kitengo cha kusema you know now the Father, knowing the Father kwa hiyo spiritual stages utajua na unasema kumbe kuna Mungu ambaye anaweza nitetea. Now going to the higher stage ya being a father, knowing now who is from the beginning, hapo unakuwa na bidii ya kumjua Mungu zaidi deeply. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ukiona hao watu ambao especially wamama, ukiona your mother at home or your father bado wanakimbia conferences, women conference hawakosi. Hata ikiwa Mombasa, anafunga safari akaenda Mombasa. Finding them mbioni, kama ni mafungo wanakimbia mpaka kwa prayer mountains, anaenda anamaliza huko hata one week Likuyani na anarudi. Mikutano ambayo inaashiria tu mikutano ya kiungu, wanakuwa tu mbioni because already they know that there is that Father, they know that there is God, but still they want to know him deeply. Praise God. Ukomavu katika kiungu, ukomavu katika kiroho, ukomavu katika kukua. Praise God. Aya, number two, why God entrusts young men is the openness to learning. Openness, uwazi katika kujifunza. Openness to learning. Young people are often more open to receiving new information and adapting new ideas, which can be valuable in spreading God's word. Young people are often more open to receiving new information and adapting to new ideas, which can be valuable in spreading God's word. Wenye nguvu, walio wateule wenye nguvu, kila mara wako tayari ama wako mbioni kwa ajili ya kujifunza, waweze kupata maadili mapya, waweze kujifunza zaidi, maana wanajua kwamba hawajui yote, lakini wanatamanio. Praise God. Wanatamanio la kujua zaidi, na ndiposa kila mara kupitia kwa nguvu zao wanapata kukimbia. Kuna mahali the Bible inasema ya kwamba tumia ujana wako kwa ajili ya kumtumainia Mungu. Mtumainie Mungu katika ujana, atakukumbuka ukiwa nini? Mzee. Wakati umeinama hapo, Mungu anakukumbuka. Lakini wakati wa ujana wako tumia kwa ajili ya kumshughulikia Mungu, tumia kwa ajili ya gharama za Mungu, tumia kwa ajili ya huduma, tumia kwa lolote lile ambalo Mungu anakusudia uweze kulitenda. Praise God. So they are often more open On receiving the new information. Wana uwazi fulani. Wale ambao wana nguvu, akija hapa anataka kujua zaidi, hatajifanya ya kwamba anajua kila kitu. Hutaona mhubiri amesimama hapa na anamrekebisha pale, anasema huyu hata hajui kufundisha. Watu kama hao wanataka wajue zaidi. Kuna jambo moja ambalo huenda Mungu anaweza tumia huyu mtumishi na yeye akapata pale kitu kama idea, na anapoiapply kulingana na vile pia yeye anamuelewa Mungu, inapata nini? Kumkuza kila uchao. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoweka uwazi wetu, tunapofanyika wepesi wa kujua ni maadili gani tunahitaji, itatusaidia kunyenyekea na kuwa wasikivu. Bwana asifiwe. We will have that humility. Ndio utachukuliwa kama mtu ambaye labda utachukuliwa kukuwa kama hujielewi, watakuchukua ni kana kwamba uko mjinga, lakini unajifunza zaidi. Praise God. It was Martha, ilikuwa Martha na yule dada yake wakati Yesu aliwatembelea. Mmoja akakimbia jikoni kwenda kushughulika na shughuli zake, lakini yule mwenye aliketi katika miguu ya Kristo, eh? Mwenzake akawa analalamika huko akisema ya kwamba kwa nini huyu anakuja kukaa penye huko na mimi ninashughulika. Kwa shughuli zetu za kila siku, tuseme kwa kina dada, ukipokea mgeni utataka kung'ang'ana uone apate kikombe cha chai, ung'ang'ane jikoni nini, lakini huyu akawa amekaa miguuni pa Yesu. Na baadaye Yesu alipomwita yule mwenzake alimwambia nini? Alimwambia kwamba huyu amechagua lililo jema, anataka kujifunza kutoka kwangu. Wewe umejishughulisha na mambo yako, lakini yeye ameona mimi ni bora zaidi kuliko zile shughuli zingine. Praise God. Bwana asifiwe. Wale wako kule nje si wazuri zaidi kuwaliko nyinyi. Wale wenye wako kwa mabiashara saa hizi si wazuri zaidi kuliko nyinyi, ambao saa hizi mmeketi chini ya miguu ya Yesu, mnasikiliza, mnapata kutoka kwake, mnalinganisha sawa na yule aliyepata kilicho chema. Praise God. So openness to learning inakusababisha ukakua kutoka katika kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa purpose tu ya kufanya nini? Kueneza Injili ama kueneza neno la Mungu. Haya, another subtopic is on how God's trust is demonstrated. Tumeangalia how God entrusts young men. Now tunataka kuona how this trust katika maisha ya wale vijana ama wenye nguvu katika Kristo. Number one is on calling, mwito. Praise God. Calling. Tuna watu ambao wameitwa na kuna wateule. Praise God. Kuna kuitwa na kuna kuteuliwa. Bwana asifiwe. So through calling mnaweza itwa kwa wingi, wale ambao mnaweza itwa kwa wingi, lakini mkateuliwa miongoni mwao tena kwa wale walioitwa. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This one is feeling unwell. Anajua shetani hana nafasi. Praise God. Na ukateuliwa kama individual. Praise God. So through calling, God can demonstrate his trust in you. And God calls young men to a specific task or role, demonstrating his belief in their abilities. God calls young men or young people to specific tasks or role, demonstrating his belief in their ability.
Ina maana kwamba katika hizo stages ambazo nilikuwa nawaeleza, ndio ukuje kufikia hiyo stage ya tatu ambayo sasa unamjua Mungu in deep, ina watu wachache. Na kwa nini wakasema ya kwamba barabara ya mbinguni ni ya wale wachache, ni nyembamba sana, lakini ile barabara ya kuzimuni ni barabara kubwa? Kwa sababu gani? Ule wembamba inamaanisha ya kwamba wale wachache ambao wataingia katika ule wembamba ni wale watakaovumilia mpaka mwisho, ni wale watapasavia all challenges, wale watang'ang'ana na hali zao mpaka wafike kileleni. Kuna wale watafika mahali na watashikwa na kiu, wengine watafika kwenye barabara wakuwe kama mke wa Lutu, waangalie ulimwenguni nilikaa starehe, ulimwenguni sijui nilifanya nini, na wanakwama pale. Praise God. Na ndio niliwaambia kwamba depending on